Lipo jiji salama kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, na vigezo vyake vya kuweza kuingia katika jiji hilo na kuweza kufanya makazi ni rahisi mno ukilinganisha na majiji mengine ambayo vigezo vyake ni vigumu vya hapa ulimwenguni. Jiji hili linawalika wakazi wote wa dunia kuwa katikati ya dhoruba ambayo inakumba ulimwengu, katikati ya vita, matetemeko, njaa na dhiki, magonjwa, lipo jiji la pekee ambalo ni salama kwa wakazi wote wa ulimwengu, na visa ama kiingilio chake ni rahisi mno. Jiji hili liko wapi? Natamani kila mmoja aweze kuwa na shauku ya kupata pasipoti na visa kuweza kuingia kwenye jiji hili ambalo ni salama kwa makazi, ni salama kwa maisha ya mwanadamu, ni salama kwa watu wote watakaoitikia mwaliko. Unajua jiji hili liko wapi? Karibu. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Biblia inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, unashuka kutoka kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Mstari wa 3, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hili ndilo jiji la pekee ambalo linampa mustakabali mwanadamu, linampa uhakika mwanadamu wa kuishi kwenye hili jiji. Nalipenda hili jiji kwa sababu hili jiji ni jiji linalotoka kwa Mungu mwenyewe. Aha, lakini pia hili jiji lina sifa ya pekee ambayo ni ya tofauti na ulimwengu huu. Hapata kuwepo na machozi rafiki. Kule kwenye hili jiji hapata kuwepo na machozi ya kufiwa, hakutakuwepo na machozi ya kukataliwa, hayatakuwepo machozi ya kusalitiwa, hayatakuwepo machozi ya kutengwa na ndugu, ya kutengwa na jamii, ya kutengwa na chochote kila ambacho kilimleta maumivu ndani ya moyo wako, yote ambayo yalisababisha huzuni, majonzi yakatiririka. Kwenye hili jiji kuna kufutwa machozi, lakini pia hakuna mauti, hakuna kuzikana pale, hakuna kifo, hakuna kulia, hakuna kualika. Jamani, kuna msiba kwa jirani, kuna msiba wa ndugu, kuna msiba mahali fulani. Sehemu hii ni salama, hakuna kifo wala hakuna mauti yoyote itakayoonekana. Lakini pia hakuna vita, hakuna njaa, hakuna magonjwa, hakuna maradhi ya namna yoyote katika jiji hili. Nalipenda hili jiji, maana ni jiji salama kwa maisha ya mwanadamu. Lakini pia katika kitabu hicho cha Ufunuo sura 21 na ule mstari wa 10, akanichukua, Yohana anaeleza, akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu. Mji mtakatifu ni upi?
Yerusalemu, mji mtakatifu Yerusalemu, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu, na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye thamani nyingi, kama kito cha yaspi safi, kama bilauri. Nao mstari wa 12 unakueleza ukubwa wake ulikuwaje, huu mji ulikuwa namna gani, ulikuwa uking'aa kwa utukufu wa Mungu kama kito cha thamani. Huu ni mji ambao ni salama, kwa sababu hapata kuwepo na majonzi, hapata kuwepo na kifo, hapata kuwepo na njaa, hapata kuwepo na chochote cha kuumiza mwanadamu, hapata kuwepo na vita yoyote. Masharti yake ni rahisi, hujawahi kuona. Yaani masharti yake ni rahisi mno, na kukosa mji huu utakuwa umepoteza vyote, umepoteza vyote. Yaani haupasi rafiki kukosa kwenye huu mji ambao ni salama. Leo ulimwengu na tamaa unafanya tafiti za kwenda kwenye sayari zingine kufaa kuchunguza kama zinafaa kwa ajili ya makazi. Sikia, kuna mji ambao ni salama, mji ambao ni salama. Mji huu anaingia yeyote, awe tajiri, awe maskini, awe amesoma, awe hajasoma, awe alikuwa bubu, awe alikuwa ana tatizo la kusikia, lakini ili mradi tu alitii sharti ambalo ni nafuu, yani ni affordable kwa kila mmoja. Unajua ni sharti gani? Sharti la kuingia kwenye mji huu ni kumwamini Yesu Kristo. Haleluya! Hili ndilo sharti. Sharti ni kumwamini Yesu Kristo pekee pekee kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia kutii na kutenda maelekezo yake yanayopatana na neno la Mungu ambalo Mungu amejifunua kupitia Biblia na Biblia pekee. Rafiki, hautamani kuwepo pale ambapo hapana majonzi, pale ambapo hapana mauti, pale ambapo hakuna makaburi, pale ambapo hakuna njaa, hakuna vita, pale ambapo hakuna magonjwa? Hautamani? Najua unatamani, najua umechoka kuishi kwenye hii dunia. Sasa mkiri Yesu Kristo pekee kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naye atakusajili kuingia katika jiji hili, maana ameahidi yeyote atakaye mkiri Yesu Kristo hakika atakuwa pamoja naye katika jiji hili Yerusalemu mpya. Mungu akusaidie na Mungu akujalie kuweka bidii, kuweka bidii na kuweka bidii ya kutosha kwa ajili ya kukubali kutii neno lake na kukubali kumwamini yeye ili usajiliwe kuwa mkazi wa jiji hili Yerusalemu mpya. Mungu akutie nguvu na kubariki kufanya kila linalowezekana kwa ajili ya kumkubali Yesu ambaye ndiye atakaye kuwepo katika lile jiji na tutaishi naye milele hata milele. Mungu akujalie kutii mapenzi yake, upate pasipoti ya kusafiri na kuingia katika jiji hili, na hapo levo za watu wote watakuwa chini yake, wawe wasomi, wawe matajiri, wenye cheo cha juu, wote awamu hii watakuwa pamoja na wakitawala pamoja na Mwokozi. Iwe ni shauku yangu na iwe ni shauku yako kuingia katika jiji hili ambalo ni salama kwa maisha ya mwanadamu.